Sio kwamba tutaishia hapo, tunakwenda mbele zaidi. Tume huru ya uchaguzi tunaitaka, kwa sababu hata yule mkurugenzi na wale makomisa wake wote hatujui tunavyopata. Wakurugenzi na wale makomisa wanapatikana kwa kuchaguliwa na rais, wanawekwa pale, na wote ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo itakuwa ni muujiza kwamba mtu kashinda hata hatutangazwa. Maana ushindi wetu hapa ni kutangazwa, yule aliyetangaza ndio mshindi. Sasa sisi hatutegemei kwamba tutatangazwa na wale watu. Kwa hiyo tupo njiani, tuko mbioni, tunaenda tunadai hivi vitu mahakamani kwa namna yoyote tupate kuwa na tume huru ya uchaguzi kama zilivyo nchi zingine. Pili, tunafahamu kwamba mapambano kwa ajili ya tume huru ya uchaguzi itafikiwa kwa kupata katiba mpya. Hivyo basi sisi vyama vya siasa kwa kushirikiana na asasi za kiraia, wanaharakati, viongozi wa dini na wananchi kwa ujumla, tunaendelea kupigania katiba mpya itakayoweka mazingira yenye usawa kwenye mfumo wetu wa uchaguzi utakaosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Bado tunataka kupata tume huru ya uchaguzi na huu mfumo wetu ubadilike kabisa, tupate tume huru, ndio utasimama useme mimi kwa kweli nimeshinda. Lakini hivi hivi kwa kweli ushindi ni bahati nasibu sana, ni bahati nasibu sana. Sasa tunakabiliwa na nini? Tunakabiliwa na propaganda za upotoshaji, propaganda za kupotosha haya yaliyotokea Mahakama Kuu zinapotoshwa. Tangu Mahakama Kuu itoe maamuzi haya ya kihistoria, kumekuwepo na jitihada ndani ya serikali na CCM kujaribu kupotosha mantiki na misingi ya maamuzi hayo. Kwenye tamko hili tungependa kuweka sawa baadhi ya upotoshaji huo. Kuna upotoshaji unaofanywa. Kwanza, kuhusu utekelezaji wa hukumu yenyewe. Inajaribu kujengwa picha kupitia tamko la mwanasheria mkuu wa serikali kuwa kusudio la ofisi hiyo kukatia rufaa uamuzi wa Mahakama Kuu linasitisha utekelezaji wa uamuzi huu wa Mahakama Kuu, kwamba yeye ameshakata rufaa, imesimama sasa, ile itasimama mpaka hapo rufaa itakapoamuliwa. Mimi sidhani kama ni hivyo. Nyinyi wote mnajua mtu akishtakiwa, ukishatoka hukumu anakwenda jela bana, atakwenda jela tu. Ukikata rufaa, akipata ushindi ile rufaa atatolewa nje. Akitolewa nje, ukikata rufaa, ukishinda atarudishwa ndani. Sio akitolewa rufaa, kata hukumu imeshatoka, umekata rufaa alafu sema ile hukumu imekwisha. Hapana, hukumu haiwezi kuisha. Hukumu ile, lakini jaji, mwanasheria mkuu anajaribu kujenga picha ya kuwapotosha wananchi. Wananchi wengi waelewe kwamba ile hata imeshakatwa rufaa, ile ishakatwa rufaa, huenda ile hukumu ile itasimama. Haitasimama. Ninavyofahamu mimi mwenyewe ni mwanasheria, nafahamu hilo. Na sheria hizi kila mtu anataka kufasiri anavyojua, lakini sio kwa yeye ni mwanasheria mkuu ndo anajua sana. Hakuna hivyo. Sheria ni ile ile tu. Sheria ni moja. Kwa hiyo mimi singetaka kusemea sana hili, lakini na tunangoja tutaona itakachokwenda. Kama amekata rufaa, tutasoma ile hukumu, tutakata rufaa na sisi tutamshtaki mahakamani. Hizo kesi zitakwenda simultaneous, hii na hii zote zitafuatana pamoja. Huu ni upotoshaji wa wananchi makusudi. Msimamo wa kisheria wa maamuzi haya ya Mahakama Kuu upo pale, upo wazi kuwa vifungu Vya 7(1) na 7(3) vya sheria ya uchaguzi ni batili kwa sababu ni kinyume na katiba. Hii ina maana kwamba uamuzi kuanzia siku hukumu hii ilipotamkwa na Mahakama Kuu, wakurugenzi ni marufuku. Wale wakurugenzi ni marufuku kusimamia uchaguzi hadi pale labda uamuzi huu utakapotenguliwa na Mahakama Kuu. Ndio tunachoelewa sisi, na wananchi naomba muelewe hivyo, muendelee kutusaidia kufikisha kwa wananchi kwamba maamuzi yakishatolewa yanakuwa ni hukumu ya mahakama. Basi maana kama mahakama kuu inatoa hukumu alafu hazitekelezwi, zitakuwa hazina maana. Hukumu za mahakama kuu hazina maana yote, hata mahakama ya Kisutu itakuwa hazina maana. Wao watakata rufaa, lakini lazima ile hukumu itekelezwe. Yaani ushamchagua kada wa CCM ndio atuseme atajitoa, mimi sio mkuu, sio kada wa CCM. Inawezekana inaingia akilini? Wapi itaingia akilini? Wako watu wanapotosha watu kwenye media. Oh, ule yeye akishateuliwa yeye atafanya kazi ya watu wote. Hapana, afanye kazi hivyo. Na hii ndio maana tunagombania katiba ije kuwa mpya. Katiba mpya itamnyima rais mambo mengi sana ambayo yeye anayaamua, hayana msingi. Rais wamemzuia mambo mengi kibao, yaani hata uelewe mambo yale ya nini. Nafikiri walifanya fujo zao na nini, wakaondoa ile katiba ya kupita, lakini ile katiba ilikuwa na uzuri kwa kiasi fulani kikubwa, ilikuwa inatuondolea mazongozongo yote ya chama kimoja. Hicho ni chama cha communist cha kimoja. Sasa wewe una vyama vingi alafu una sheria za chama kimoja cha nini? Katiba hii tulionayo ni ya chama kimoja. Nini katiba imepitishwa nyinyi hapa, idadi yenu nyinyi wote hapa mlikuwa hamjazaliwa, sio? Wengine ni wadogo kabisa, mnashangaa au mzee anasema nini? Kwa sababu ile katiba ile ni ya chama kimoja, ndio tuliokuwa nayo mwaka 77, si ndio? Imefanyia amendment, lakini ni katiba ya chama kimoja ile. Kwa hiyo tulitaka sasa hivi tuwe na katiba mpya ambayo ita accommodate mambo yanayokwendana na vyama vingi, itaingilia kufanya mchakato wa kuwa na vyama vingi vya siasa. Lakini hii hapana, tutaendelea hivi hivi, japo wameipinga, tutaendelea hivi hivi kwenda mahakamani, hichi bana hatutaki, hichi hatutaki, hatutaki huyu mwenyekiti wa tume, hatumtaki huyu ofisa, huyu kada, ule wanamuita nini, wale makomisa wa tume wote wale, mimi nawajua mmoja mmoja, wote ni watu wa CCM. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sisi tunaomba wale watu waondolewe. Yaani ni ustaarabu tu, wanaweza wakaitisha bunge la kawaida, alafu tukawachambua wale watu wakaondoka, tukawa na watu wanaotakiwa. Kama hiyo katiba yote haitakiwi kuendea bungeni wanavyotaka wao, lakini wanaweza wakaita bunge la dharura tukafanya. Na Mheshimiwa Rais yeye ana kazi bado tunamdai ule mchakato wa katiba ulipoishia pale aurudishe bungeni. Arudishe bungeni tu tukaondoe ndoa ya mazongozongo mengine mengi yanayokwamisha watu kuendelea. Hatuwezi kuendelea katika misingi ile. Tutaendeleaje? Watu wanaamua wao kwa wanavyotaka wao. Hapana. Si tunaona leo Waingereza wale kule, yule mama maadamu wananchi hawataki, si wanataka kumuondoa.